E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ubwenke na hii ni Ubwenke TV. Nakukaribisha kwa dhati kabisa kwenye chaneli yako pendwa, chaneli ya watu. E bwana, leo nipo huku panaitwa Wazo. Huku bwana, kuna dada yangu kanipigia simu hapa, ana kitu nataka tukamsaidie. E basi bwana, tushirikiane kwa pamoja, tushauriane, tukamsaidie dada yetu Zuu pale, tukampe msaada. Kama tutakuwa kuna namna, basi tushauriane ndugu yangu. Twenzetu. Twenzetu mwanangu kamera. Au mimi sijawahi kufikaga mwanangu. Kuna vilima huko. Shutiengo vizuri mwanangu, shutiengo vizuri. Mlango ndo huo. Odi. Odi wenyewe. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Kwema. Odi mpaka ndani. Wewe ingia mwanangu kamera, ingia.
Karibu.
Ingia, ingia. Ingia mwanangu. Kwa sababu ukitaka ili tu hapa utuone hapa, hebu wewe lengo yako ya huku mwanangu.
Karibu hapa. Hapa.
Mimi ngoja nikae kwa hapa. Ah, mtoto. Mambo vipi dogo janja? Marahaba.
Okay.
Upoa eh? Sawa.
Karibu.
Bwana, kwa kupotea potea lakini tumefika.
Karibu.
Asante. Ehe. Kama ulivyoniambia pale bwanza basi kuni tujue pa kuanzia.
Yaani hapa kuna mazito.
Ehe.
Ndio huyo shoga yangu hapo. Kwao ni Iringa hiyo kama unavyomuona.
Ah.
Kwao ni Iringa.
Sawa sawa.
Ila akaolewa Dodoma. Katika kuolewa kalazimishwa mwanaume. Umeona?
Yaani wazazi wake walimlazimisha aolewe.
Wazazi wake wamemlazimisha aolewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia akaona haina budi nikubali.
Ehe.
Kwa sababu ni wazazi wake, hajataka tu kuwapinga. Ila mwanaume aliyomuoa mazito. Ni mchawi, yaani ni mchawi mchawi. Yaani
Eh?
haisimuliki.
Yaani mwanaume ni alomuoa ni mchawi.
Ni mchawi, yani ni mchawi mpaka ni mchawi tena. Kwa hiyo yani akawa rafiki yangu tabia zile hajalizishwa nazo. Yaani hajapendezwa nazo.
Kamera mwanangu kasogea kwa hivi kidogo umpate dada vizuri huyo hapa naye.
Akawa hajapendezwa nazo na zile tabia zake.
Eh. Eh. Mhm. Kwa hiyo unataka kuniambia yani kwamba huyu alilazimishwa na wazazi wake kuolewa?
Ndiyo, yani alilazimishwa baada ya kuhamia Dodoma.
Eh.
Mwanamume wake ana tabia za kishirikina. Yaani ana mambo ya kishirikina, yani ni mchawi.
Mm?
Elewa. Kwa hiyo akawa anaona tu matukio ya ajabu ajabu ndani. Ila akiwapigia simu wazazi wake kuwaelekeza, bana mimi mume wangu hivi na hivi, wazazi wake hawamuelewi. Yaani wanamwambia vumilia, ndo ndoa ilivyo.
Eh.
Yaani hivyo. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, akaamua kufikiria.
Eh. Eh.
Kwenye mafikirio yake akanywa sumu.
Yaani kwamba ameona kwamba hali imekuwa ngumu mpaka akafikia kunywa sumu.
Kwani Hali imekuwa ngumu kama mtu hakusikilizi. Hakusikii wazazi, yaani wazazi unapigia simu unaelekeza mimi napitia shida, napitia hivyo, nakwambia ndo ndoa ilivyo.
Eh.
Ndo akaamua kunywa sumu. Kwa hiyo katika kunywa sumu ndo wakamuokoa, wakampeleka hospitali ambayo ipo huko Dodoma.
Eh.
Pale hospitali akawa hajapata matibabu mazuri ambayo yatamfaa kupona kwa haraka.
Eh.
Ndo wakampa transfer ya kuhama hospitali nyingine ambayo ipo Dar es Salaam.
Mm.
Muhimbili hapo.
Muhimbili.
Yeah.
Mhm.
Ndo akapata kufika pale hospitali, akapata tu matibabu hivyo akawa anaendelea vizuri, yeye akaamua kutoroka.
Kwa katoroka Muhimbili.
Yaani akatoroka Muhimbili.
Ndo kaja hapa.
Akaja akaamua kunitafuta mimi kupitia simu nyingine, lakini alivyonitafuta ndo akanipata.
Eh. Eh.
Akaniambia
Hebu ngoja kwanza. Huyu unafahamiana naye vipi labda?
huyu ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye.
Kwa mlisomaga kipindi.
Tumesoma wote hivyo. Yaani nawaza na
Ah, umewasha redio tena? Hebu sima. Eh. Tulia mtoto, tulia kwanza. Eh. Ah, ehe.
Kwa ndo hivyo akaamua kutoroka, ndo akaja hapa kwangu hapa, lakini tangia kuja ni anaumwa, ni mtu ambaye simuelewi. Kwa mimi naogopa mtu ambaye nakaa na mtu ambaye anaumwa muda wote, yaani sijui ndo mawazo amempelekea kupata hii, yaani hizo changamoto, umeona.
Yaani sasa unajua mtu akishakuwa amekunywa sumu lazima anahitaji muda wa kuweza kurecover vizuri mwili yani.
Kwa maana
Lakini kama sasa ukiwa hamna chochote unachokifanya cha kimatibabu, nawe inakuwa ni changamoto kuweza kutengamaa vizuri.
ndo hivyo mimi naogopa,
Kwa sasa hapa labda
naomba tu msaidie. Mimi kitu ambacho yaani nifanya mpaka nimekuita kakaangu, mi naomba msaada, ambao msaada wao wapigie wazazi wake, labda ukiongea nao wewe watakuelewa. Tangia aje nikimwambia apigie wazazi wake anaogopa, anasema mimi nimetoroka, labda nikiwapigia labda atanilazimisha tena nirudi kwa yule mwanaume, kwa akawa anaogopa.
Okay, basi.
Kwa mimi nataka msaada wako, ukimpigia simu labda mama yake ukiongea naye vizuri, huenda atakuelewa wewe hapo. Umsaidie maana hali yake mimi bado haiko sawa kwa kweli.
Mimi nimekuelewa na unajua hivi vitu kuna namna ambavyo vinakuwaga vigumu kama mzazi mwenyewe anakuwa anashindwa kuelewa. Sasa labda tujaribu kumtafuta mama yake, namba zake si anazo za mama yake. Tumpigie simu kwanza mama, maana wazazi wa kike ndo wanakuwaga kidogo wana roho hata ya huruma, si ndio?
Yeah.
Tumtafute mama yake, tumpigie, tumuelekeze namna ilivyo. Pengine hata nao wanamtafuta labda.
Ila mamake mkali, sijajua huenda labda ataweza akakuelewa.
Mkali. Ngoja tujaribu hapo. Hebu tupe namba. Kwa hiyo dada Pendo, labda sasa hapo nihamie kwako. Maana sasa hapa lazima tupate maelezo pande zote mbili. Kwa upande wako labda wewe mwanaume wako wewe anajua kama umekuja hapa kwa rafiki yako?
Hapana, hajui kwa sababu mi baada ya kuona niko na fundo nikatoroka huko nikamtafuta rafiki yangu ndo nikaja hapa.
Maana
Hamna mtu yoyote anayejua kama nipo hapa.
mwatoroka eh. Kwa maana sana wao huko wanakutafuta.
Ndio.
Inabidi sasa hapa maana tuongee na mama yako sasa ili tuone kama kuna namna ambavyo tutatupa muongozo labda. Si ndio?
Sidhani kama atakuwa mwelewa, kwa sababu toka nimwambie kama nipo hospitali au nimegombana na mume wangu, yeye ananiambia tu nivumilie, sijui ndo maisha. Muda mwingine anakuwa ananikaripia, yaani nashindwa hata kumuelewa. Kwa hiyo nikiongea hamna mtu mwenyewe anafanya kunisaidia.
Kwa wakati ambao yani wakati ambao ulikuwa unashtaki baada ya kuona baadhi ya matukio fulani fulani ukawa unamshtakia mama yako.
Ndiyo, lakini yeye alikuwa asimami upande wangu mimi.
Yaani yeye anakuwa ni mtu fulani kukandamiza au unakuwaje?
Ndio hivyo, yani anakuwa kama anakandamiza, yani kile kitu nikimwambia kama nateseka hivi yeye haoni.
Kwani ngoja labda tuulize. Yaani ya mambo nao. Mambo wewe ulikuwa unaona kuna labda ni mambo gani kidogo tugusie gusie tunasi labda tupate kujifunza. Unajua tunafanya vipindi kama hivi ni katika kuelimisha pia na watu wengine. Unaona? Kwa hiyo hebu tugusie gusie kidogo tupate kuona yani ni vitu gani ambavyo pengine ulikuwa unakutana navyo labda vile vya kishirikina. Ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kuonekana au ni vitu ambavyo vilikuwa sio vile vya kuonekana ambavyo yani unaviishi tu vitu fulani ambavyo vipo katika hisia tu yani. Vilikuwa ni vitu vya aina gani labda? Ni vitu vile vya kuonekana tu labda unaona unakuta labda manyanga amevunjwa hapa labda nini? Ilikuwa kwa vipi yani?
Kuna siku utaamka utakuta kuna vitu vimevunjwa, yani kama nazi, muda mwingine ukute kama mailizi. Ila kuna muda tu unakaa sehemu unaona kama kuna kivuli kinapita, yaani hukai kwa amani.
Humo humo ndani.
Ukienda hivi unasikia kama kuna mtu anakufuata, lakini ukiangalia nyuma huoni mtu. Kwa hiyo mimi vile vikawa vinaninyima mimi kukaa kwa amani ndani.
Sawa. Hebu ngoja tujaribu kumpigia mama. Namba yako sasa hivi kwenye simu yako? Ipo kwenye simu yako?
Ipo.
Hebu mpigie basi. Weka loud hapo. Tena naye mimi. Kidogo amesema mama mkali ngoja tu. Bwana kameramani si uko vizuri kwa?
Okay. Halo mama.
Halo.
Mama.
Eh,
Shikamoo.
marahaba, ujambo?
Sijambo. Mimi naitwa Ubwenke na hii ni Ubwenke TV, uko live.
Hmm?
Niko na nasema nimejitambulisha, najua haunifahamu.
Nini? We nani umesema?
Nimesema mimi naitwa Ubwenke na hii ni Ubwenke TV, manake tuko live hapa. Niko na mwanao ambaye anaitwa Pendo.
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 Yuko wapi?
Niko naye hapa kwa sababu yuko na rafiki yake. Kulikuwa kuna kitu kidogo hakiko sawa, ndio maana akanitafuta mimi labda nimsaidie kitu, ndio maana nikasema ngoja nikupigie kwanza wewe tupate muongozo.
Yeye yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko hapa lakini ni kama bado ni kama mgonjwa mgonjwa hivi.
Hmm?
Ni kama mgonjwa mgonjwa, labda una taarifa zake zozote?
Taarifa gani?
Kwa sababu mimi ni kwa nilichoambiwa hapa haraka haraka, taarifa za juu juu ni kwamba huyu inaonekana alikunywa sumu.
Sumu?
Alikunywa sumu huko kwa alipokuwa anakaa na mume wake huko Dodoma.
Huyo mtoto mjinga, anakunywa sumu ya nini sasa?
Anasema ni vitu ni mambo fulani ambayo ya muda mrefu sana aliyompelekea mpaka yeye kunywa sumu.
Hmm.
Yeye aliniambia kwa mimi, kwa maelezo niliopewa, inasemekana kwamba huyu aliolewa na huyo mwanaume na wakaenda kuishi huko Dodoma, lakini anavyosema yeye kwamba hata kuolewa kwake ilikuwa ni kwa kulazimishwa, yeye hakupenda kuolewa na huyo mwanaume.
Yuko hapo.
Lakini pia anavyosema kwamba ule mwanaume alikuwa ni mchawi, yani ana mambo ya kishirikina.
Yeye alimuona.
Ndo alichoniambia kwamba alijaribu kuwa na kuelekeza wewe mambo ambayo anakutana nayo pale ndani kwa mume wake, lakini haukumpaga ushirikiano wowote.
Sasa huyo Pendo yuko wapi? Yuko hapo niongee naye, mbona ana mambo ya ajabu? Haya mambo si tuko tuyaongee sisi kama familia. Yeye wewe kwani ni nani kwanza? Wewe nani yake kwanza? Huyo si mke wa mtu. Kwa nini mume wake hajanipigia?
Sawa,
Kwa nini ananipigia wewe?
ndio na, ni kama tumevuka hatua, lakini ungetusikiza tu mamangu, utusaidie, manake labda lengo letu ni eh?
Mume wake yuko wapi? Mume wake yuko wapi?
Sifahamu mimi tu wamenitafuta tu wakati huu, sijajua mume wake yuko wapi.
Yeye mwenyewe yuko wapi Pendo?
Niko naye hapa lakini anaumwa, yaani anaonekana kama hawezi kuongea vizuri.
Kuumwa. Mbona hizo taarifa za kuumwa mimi sina, mume wake angeniambia.
Yaani mamangu, mimi nimechukua jukumu la kukupigia ni kama tunaweza labda tukaelewana na ukatupa muongozo wa nini cha kufanya, kwa sababu huyu Pendo yeye baada ya kuona kwamba haukumpa ushirikiano kwa yale matukio ambayo alikuwa anakuambia pale kwa mume wake kwamba
Kwa nini unayaongelea wewe? Hayo mambo yanakuhusu. Hayo mambo ni ya kifamilia. Wewe ni familia wewe.
hapana,
Uko kwenye familia. Sasa kwa nini unaingilia mambo ya kifamilia?
sawa,
Na huyo amekunywa sumu, amekunywa sumu wapi? Muongo huyo, anatoa tu, anazuazua mambo tu. Sasa anatangaza mambo ya kijinga huko kwa watu, maanake nini? Mimi kwa nataka niongee naye, maana anakuwa na tabia za kijinga hizo.
hapana mama,
Anakuambia wewe, wewe ni familia yake.
yaani sawa, mi sio familia yake, lakini alikuwa ni, unajua mtu ambaye yuko anakufa kwenye bahari anakuwa na tapatapa, ni kama alikuwa anatafuta msaada, nani wa kumsaidia. Ndio maana hata inasemekana alipokuwa hospitalini kule ametoroka, amekuja kwa rafiki yake hapa, ndio mimi nimwakuta hapa.
Sasa kwa nini asinitafute? Kwa nini na kwa nini anywe sumu? Kwa nini anakuwa na ujinga huyo, anakuwa na ujinga wa namna hiyo? Yeye si ana mume wake huyo, kwani asitulie kwa mume wake? Ndoa ni siku zote namwambia ndoa ni kuvumilia, hakuna ndoa rahisi. Yeye anavyohangaika hangaika, anataka hangaike hangaike ili iweje? Kashaolewa atulie. Yeye anahangaika, anataka nini?
Kama ushirikina ni wake, eh? Ndoa, kwenye ndoa kuna siri za ndoa, hizo ni siri zao za yeye na mumewe. Yeye anazitoa, anatoa toa, anakuambia wewe ni nani yake, au wewe ndo unavunja ndoa ya mwanangu wewe, unayevunja ndoa ya mtoto wangu wewe.
Hamna mama. Hamna, unajua mimi ni nimetaka tu, nimependa tu labda kumsaidia.
Kama mnazuazua huko, mnayafanya fanya huko, msingizie sijui kanywa sumu sio kafanya nini, ili mmwazishe kwenye ndoa yake.
Hamna, kwa sababu niko na rafiki yake pia na ndo amenipa namba yake, nimekupigia. Niko naye hapa rafiki yako, hamna chochote kibaya, ni katika kusaidia tu. Yuko hapa ana hali mbaya na inasemekana ni sumu ambayo ndio imekuwa ikimsumbua. Kwa hivyo si kwa mimi ambacho nilikuwa naomba, kama unaweza ukanisikiliza mama yangu, labda
Kama kweli sumu, kwa nini atoroke hospitali? Si angetibiwa?
ndio maana nikawa nasema yeye ni kama alikuwa aamini kwa wale watu ambao wamempeleka hospitali, ni kama alikuwa hana imani nao, na yeye lengo lake lilikuwa tu ni kuondoka kwa huyu mwanaume. Kwa hiyo ni kama aliona kapata fursa ya kuondoka, ndio maana akaona bora kuwatoroka na kukimbilia kwa rafiki yake. Kwa hiyo yeye anachoomba, kwa sababu anaogopa hata kuongea na wewe, anasema wewe waga ni mkali au msikilizaji, hata alipokuwa anakuambia mambo yake hayo alikuwa anamkuta.
Mambo ya kijinga, sio kwamba mimi ni mkali. Ana mambo ya kijinga, mambo ya kuvumilia kwenye ndoa, yeye ana kazi ya kusambaza tu kila siku kulalamika. Ndoa, watu wote tumekaa kwenye ndoa tunavumilia. Mimi niliyoyaona kwenye ndoa yangu, kwani namwambia yeye? Kwa nini asitulie kwenye ndoa yake? Kwa nini masuala yake kwenye ndoa yake asibakie kifuani? Yeye kwa nini anahangaika hivyo? Kashaolewa, si atulie kwa mume wake. Alikuwa anataka nini? Aendelee kuhangaika hangaika mtaani, azalie nyumbani, atupe si mzigo.
Sawa mamangu, mimi nilikuwa naomba tu hivyo, kama labda unaweza ukaongea naye vizuri, labda kama inawezekana, ili atoke hapa, maana hata rafiki yake anasema hawezi kukaa naye sana hapa, mtu pia ambaye anaonekana afya yake ni dhaifu.
Wewe nani yake? Nijue kwanza, wewe nani yake?
Mimi tu na mimi ni waga ni nafanyaga tu hivi vipindi vya kuelimisha tu jamii na kuwapatanisha watu ambao ni kama kuna vitu haviko sawa, migogoro migogoro ya hapa na pale. Ni hivyo, ni kazi tu ambazo ndo tumejitolea kufanya. Kwa hiyo ndo hata amenitafuta, alihisi kwamba mimi nitamsaidia kwa namna moja au nyingine, na mimi nikasema hamna shida, acha nikupigie mama yangu, kama unaweza ukatusikiliza eh.
Mume wake mmewasiliana naye?
Mume wake hapana, nimeona kwanza nianze kuongea na wewe, maana wewe ndo mama.
Sasa huyo sikaolewa, sasa hivi mwenye majukumu yake si ni mume wake?
Sawa, hamna shida, mimi nimeamua tu kulianzia kwako ili labda wewe unaweza ukatupa mwongozo.
Yuko wapi huyo mwenyewe? Ndio mnasema hawezi kuongea.
Eh, anasema yeye hawezi kuongea vizuri, alafu ni kama anaogopa yani.
Yaani yeye shida yake sasa nini sasa?
Yeye anasema anatamani tu kurudi nyumbani, yani arudi huko Iringa. Halo?
Na mume wake anajua hizo taarifa kwamba anataka kurudi nyumbani?
Yaani anasema hata mume wake ajui, kwa sababu na hata akijua mume wake hawezi, yule mume hawezi kumruhusu. Ndio maana yeye ameomba tu msaada wa hivyo kwamba kama kuna uwezekano yeye arudi nyumbani, kule pamemchosha.
Mhm. Ah, aje kamwambia na mume wake aje, tujue tuje tuyazungumze nyumbani.
Kwa ni anatakiwa arudi huko Iringa.
E, aje tu afu tumtafute na mume wake tuongee naye, aje tuje tuongee hapa pamoja.
Basi mimi nashukuru mamangu kama hapo umeamua kutusaidia kwa staili hiyo. Basi sawa mama.
Haya,
Haya sawa.
sawa.
Haya.
Hawataki kuongea na mimi, si ndio?
Yaani ni anasema tu anajisikia vibaya, yani hata kuongea kwenye, maana si unajua tena mdomo wenyewe umekuwa mzito kwa sababu ya sumu.
Mm. Ni mjinga sana mtoto, anakunywaje sumu sasa jamani?
Basi sawa mamangu, mimi acha hapa ni mshauri hapa aweze kama hata kesho angalau utaratibu wa kupanda basi aje huko.
Sawa.
Haya.
Haya.
Bwana, kama mlivyomsikia mama hapa anavyoongea. Ni kweli inaonekana ni mama fani mkali. Sio kumuingia ingia tu kirahisi. Kwa hiyo sasa Pendo, lakini wewe ukienda kule nyumbani nahisi mambo yote yatakuwa yamekaa sawa. Mume wako maana mama hapa anavyosema ni kwamba mume wako naye itabidi apige simu aende kule ili wakajua wanaenda kuliweka vipi sawa na wanalimaliza vipi.
Sawa.
Basi mimi nafikiri ni kama tumepata msaada wa mwanzo, tunashukuru hivyo. Kwa hiyo kesho hapa kama utaanza kujiandaa sasa hivi na nini, ili kesho kama inawezekana basi urudi nyumbani Iringa.
Basi sawa, nashukuru.
Basi hamna shida, na sisi tunashukuru kama mama pia ametusikiliza. Nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo linakuwa limeisha vizuri hapo, au sio? Dada Zuu, tulipofikia hapo na si ni sawa hivyo eh?
Ah, ni sawa.
Ni sawa.
Vizuri, maana unajua mzazi muelewa mtoto ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo asante kwa kutusaidia, kamuelewa hivyo.
Basi hamna shida, sisi tunashukuru pia kwa sababu mmetutafuta na sisi tumeweza kufika na jambo tumeliweka kwenye usawa. Tunashukuru na sisi pia.
Ah, ya, asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu tu atasaidia zaidi ya hapa.
Haya, hamna shida, sisi tunaamini Mungu ndo atakayetulipa.
Poa.
Basi ndugu yangu kamera, sina vitu tumemaliza hili jambo kwa namna hiyo ambayo hivyo ilivyoonekana hapo na kusikika pia. Kwa hiyo cha kuwashauri watu wasisite kututafuta kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya watu, kuelimisha na kufundisha, au sio bana? Kwa hiyo mtu mwenye kitu, mwenye wazo lolote labda ni ruhusa tukuja kutuambia bana kuna hiki kuna hiki kuna hiki, sisi tunaweka mambo sawa. Tukishindwa basi mtu tunamuadvise. Iko hivyo, endelea kufuatilia Ubwenge TV, channel ya watu. Asante.